Rafiki yangu mmoja akasema, Cloud, nimeona unabii juu yako. Akasema safi. Nimeona unabii. Safi. Hebu niambie. Kanielekeza pale. Unajua wewe Mungu amekuwekea kitu cha tofauti sana. Kuna watu ambao wanatamani waonekane ni wazuri kuliko yule aliye mzuri ambaye ni Mungu. Yaani kama Mungu ameweka kwa mfano neema ya uimbaji ndani yako, anakuja na kuambia hiyo huduma ya uimbaji tutafika kimataifa sana. Na wewe kama ni mchinga mchinga unajua yule ndio atakayekufikisha. Kumbe atakayekufikisha ni yule aliyemimina neema ya uimbaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndiye atakayekufikisha. Sasa hivi kila mmoja anatamani apate pakula. Akishamkuta mama mjinga mjinga anamwambia, uza kuku, Bwana ameniambia utabarikiwa. Hiyo sio ndani, anayebariki ni Mungu aliyekupa kuku na aliyeumba ile kuku. Yesu asifiwe sana. Ukishamwelewa Mungu umeelewa vyote. Ukishamwelewa Mungu umefanikiwa katika yote. Ukishamwelewa Mungu umefika kokote unakotaka kwenda. Ukishamwelewa Mungu umefika mahali Mungu anapotaka uende. Ukishamwelewa Mungu, yani wewe ni raha. Oh, ni raha, yani ni raha. Watu wanashangaa sana. Shule nyingi wanasikia nilikuwa katika magumu, Mungu ameniokoa. Lakini nikifanya uchunguzi watu wanaangamia kwenye furaha. Si ndio jamani? Kwenye furaha watu ndiko wanakofia. Lakini nashangaa nilikuwa kwenye jaribu, nilikuwa nauma sana. Niko na vidonda vya tumbo. Yaani hata kula miogo ilikuwa haiwezekani. Sasa hivi nitakula sana miogo, hata kufunga sijui. Maana yake nini? Yule mtu amepata hatua ambayo sio ya kwake. Lakini watu wengi duniani wanakufa kwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi mabinti tunapotongoza tunatongoza kwa maneno mazuri ya furaha. Hata sisi vijana ili tukamatwe lazima mdada akwambie ila wewe bwana. Yaani akwambie lugha nzuri. Yesu asifiwe sana. Hatua. Hatua. Hebu sema hatua.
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 Thamini hatua yako. Mtu anayekuja kwa maneno mazuri ambaye hayajatoka kwa Mungu, hayo sio mazuri, yana kifo ndani yake. Anapokuja kwa furaha anakuchekea, kama sio furaha ya Mungu, hicho ni kifo. Neno la Mungu linasemaje? Anasema hivi, furahini siku zote. Kwa yule atakayekuja kwa kicheko anakuchekea ili akuangamize, hautamshangaa. Yaani wewe kufurahi itakuwa ni sehemu yako ya nini? Ya maisha. Utamwambia Bwana, kama mimi nikufurahi, nimefurahi vya kutosha na naendelea kufurahi. Kwa kama unakuja na furaha yako, naomba uiunganishe tu. Maana yake neno linasemaje? Mwenye nacho ataongezewa. Kwa naomba niongezee furaha, lakini sifi kwa sababu ya furaha yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Tukiwa hapa kanisani, yaani wote ni wanyenyekevu. Lisandalalalala. Rimeshibarikana. Tuna maneno ya unyenyekevu. Hatua. Kubali hatua yako. Mimi naomba ukubali hatua yako.
Haleluya.
Kubali hatua yako.
Haleluya.
Mungu anaweza akafanya chochote.
Yes.
Na ukatamka wewe mwenyewe. Ezekieli 37 mstari wa 7 hadi wa 10. Naomba mwenye Biblia nisomee haraka haraka tumalizie. Ezekieli 37 mstari wa 10. Atufungua. Ezekieli 37 mstari wa 7 hadi wa 10. Moja. 37 mstari wa 30.